Wana maombi wote tuweze kuliombea taifa letu na tuweze kuombea kanisa letu la Tanzania. Niliona kuna mnara ulikuwa umejengwa, ulikuwa imara sana na umekuwa kwa miaka mingi, lakini ule mnara ulikuwa katika mfumo wa daraja. Yaani ulikuwa unaonekana ni mnara ambao umejengwa, lakini ule mnara ulikuwa uko juu, lakini ulikuwa katika mfumo wa daraja ambalo watu juu walikuwa wanapita, walikuwa wanavuka kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine. Na ule mnara ulikuwa ni mnara ambao ni msaada sana, mnara ambao ulikuwa ni msaada sana, lakini umejengwa katika mfumo wa daraja. Ghafla ule mnara baada ya kukaa miaka mingi sana ukavunjika katikati. Ulipovunjika katikati ukashuka chini. Ulivyoshuka chini, nikaona nchi ikifanya jitihada za kuujenga tena ule mnara. Yaani baada ya kudondoka chini ule mnara ambao ulikuwa katika mfumo wa daraja, nikaona nchi inafanya jitihada za kuusimamisha tena ule mnara. Sasa walipokuwa wanafanya jitihada za kuusimamisha, walichukua kifaa maalum cha kusimamishia ule mnara. Kama mnavyojua, kuna kuwaga na vifaa maalum ambavyo wanasimamishia vitu virefu. Sasa kulikuwa na kitu fulani ambacho wamekichukua kama kinaweza kubeba ule mnara na kuusimamisha tena upya, kwa sababu ulikuwa umeshavunjika. Kwa hiyo wakawa wanafanya jitihada wa kuusimamisha tena ukae kama ulivyokuwa. Sasa pindi walipochukua kile kifaa, wakawa wanafanya jitihada za kunyanyua ule mnara. Ule mnara ulivyokuwa unanyanyuka ukavunjika tena, ukavunjika tena, ukadondoka chini. Sasa ulipodondoka ule mnara ukadondoka kwa kishindo kikubwa sana, kikubwa sana, ambapo kile kishindo kilisababisha mawe yaliyopo chini yaweze kuruka juu sana. Nikawa naona jinsi ulivyokuwa unadondoka ule mnara ukapiga ardhi, ile ardhi ikatetemeka, na yale mawe ambayo yalikuwa chini ya ardhi yakaibuka yakaruka juu sana. Sasa yaliporuka juu sana, kukawa na kimya kama wa muda kidogo, kukawa na kimya kabisa baada ya kile kishindo kikubwa na yale mawe kutoka chini kuruka juu sana, kukawa na kimya. Ghafla yale mawe yaliyokuwa yameruka juu sana yakaanza kushuka moja moja kwa nguvu sana. Yale mawe yalikuwa yanaonekana yanakuja kwa kasi sana. Ya yale mawe yalionekana kwamba yakikudondokea, mtu yote ambaye likimdondokea lile jiwe anasagika tikitiki, yani hawezi kuinuka tena, yeye anakuwa amepoteza uhai wake hapo. Sasa nikaona kukatokea tafaruku kubwa sana katika nchi, ambao yale mawe yakiwa yakidondoka sehemu mbalimbali, kwa sababu yalienda juu sana. Kwa hiyo yalivyokuwa yanadondoka hayadondokei sehemu ile ile tu, yanadondoka na sehemu zingine, kwa sababu ya ile yalikuwa yameruka juu sana. Kwa hiyo nikaona watu wanaanza kukimbia, wanaacha miji yao, wanakimbia, wanajificha maporini, lakini mawe yale yalionekana yanapiga watu, yanaumiza watu, yanaua watu, na watu wengi sana walionekana wamekufa kwa kupigwa na yale mawe. Sasa baada ya hapo kukaonekana kuna shwari tena kidogo. Watu wakaanza kujifariji kwamba inawezekana yale mawe yaliyoruka juu yameisha. Sasa wakaanza kujikusanya tena warudi katika majumba yao. Lakini ikatokea tena kuna mawe ambayo yalikuwa yameruka juu zaidi. Baada ya kile kishindo, kuna mawe yaliruka pande mbili. Kuna mawe yaliruka juu zaidi na kuna mawe yaliruka juu kidogo. Kwa yale yaliyoruka juu kidogo yalianza kudondoka. Yalivyoisha, kuna mawe mengine yaliyotoka juu yakawa yanashuka na yenyewe, nayo yakaanza kupiga watu, yanapiga nyumba za watu zinabomoka, kila kitu. Kukawa na tafulani katika nchi, yani kukawa na kuto kuelewana katika nchi. Hasa nikaona kama serikali ikaandaa zile ndege za kivita, zile ndege za kivita ambazo zinaruka hewani zinakuwa na mabomu. Wakawa wanafanya jitihada kurusha zile ndege ili kwamba wayatungue yale mawe ambayo yanaonekana yako mbali yanakuja, kwamba wayapunguzie kasi, wayatungue kwa yale mabomu maalum kwa ajili ya kuyapunguzia kasi.
Wakawa wanafanya hizo jitihada, wanayapiga mengine, mengine wanayapiga, wanayapatia, wanayadondosha, mengine yanadondoka, yakawa yanaua watu. Kwa nini nasema hivi? Nilivyoona haya maono, ghafla nikatoka, nilivyomaliza kuona hivyo, ghafla nikatoka katika hayo maono. Nikatafakari sana. Mungu akaniambia kwamba lazima tuliombee kanisa la Tanzania. Kanisa la Tanzania, yani kanisa ambalo liloko Tanzania. Kanisa la Tanzania. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuliombea kanisa. Inawezekana kuna kipindi ambacho kitapitishwa kwenye kanisa. Kwa sababu baada ya kuona hayo maono nikaona ule mnara ulikuwa katika mfumo wa msalaba. Yaani daraja ambalo liko katika mfumo wa mnara lakini lipo katika mfumo wa msalaba. Ni daraja ambalo limetengenezwa kwa alama ya msalaba. Sasa na ule msalaba ulikuwa umeonekana ulikuwa umebebeshwa vitu vingi sana pembezoni. Kwa hiyo na watu walikuwa wanapita juu yake. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba tuliombee kanisa la Tanzania hasa kwa kipindi hiki. Inawezekana kuna vitu vitatokea kwa ajili ya kuharibu kanisa, na inawezekana kuna vitu vitatokea kwa ajili ya kuliumbisha kanisa. Lengo la unabii unapotolewa si kwamba vile vitu vitokee. Lengo la unabii ni taarifa ya Mungu kwamba analiambia kanisa ili kwamba kanisa liombe vile vitu visitokee, au hata kama vitatokea visilete madhara ya kutoa uhai kwa watu. Mungu awabariki sana.